Inakuwaje babangu?
Safi, uko poa?
Tuko live eh?
Eh, tuko live mzee.
Mungu mkubwa baba.
Safi. Ekuzi, nimetokea kukufahamu muda mrefu sana na umekuwa legend muda mrefu sana.
Legend wa nini?
Eh, legend wa stand up comedy.
Yeah, sure, sure.
Yeah, umekuwa muda mrefu sana na pia tungependa kuizungumzia game ya stand up comedy. Unajua ni kati ya utamaduni ambao umekuwa sana kwa saizi.
Sure.
Ya ukianzia kule kule mlikotokea mpaka leo, unaona kuna utofauti yoyote?
Hey, utofauti upo kwa sababu mi nimeanza comedy 2015 rasmi kabisa, lakini ukitoa zile sijui za chuoni, shuleni, rasmi 2015 ndo nimetoka chuo nikasema naenda kujitafuta kama comedian. Kipindi kile tulikuwa tuna uhaba, tulikuwa tuna hata jukwaa ambalo lipo huru kwamba la stand up comedy kwa watu ambao tulikuwa tunaamini katika pure stand up comedy, lakini kwa sasa hivi majukwaa ni mengi na ushindani umekuwa ni mkubwa. Kipindi kile tulikuwa tukiweza kwenda kwenye show mnakutana na watu sita wote ambao mnafahamiana. Unaelewa? Yaani unaenda sehemu unakutana ambao unajua kabisa naenda kwenye show nitakutana na Kitenge, kama sio Kitenge nitakutana na Kisoli, kama sio Kisoli nitakutana na Gilbert Munga, kama sio Gilbert Munga unakutana na Kilasi, yes.
Kuna kina Evans.
Umekutana na Dogo Pepe. Unajua ni watu ambao unakuwa unajua kama nitakutana na nani. Lakini sasa hivi game limebadilika, unakutana na sura mpya alafu ni wakali. So vitu vimebadilika.
Kweli. Tumeona kuna comedy special nyingi zimefanyika. Hivi unatarajia kufanya comedy special yoyote au ulishawahi kufanya yoyote tofauti na hii ambayo unaenda kufanya?
2018 ndio special yangu ya kwanza nenda nikafanya Mwanza, sehemu moja panaitwa Rock Beach au kwa Kishimba, 2018, 17, kitambo sana. Mwanza wajui comedy, nimeenda nimefanya special yangu ya pili nimefanya ya 2021 nadhani nikachapa, lakini sasa hivi 2025 nimefanya pia inaitwa Nimechoka Kutembea. So baada ya kuja kwenye uzalendo kufanya kazi za kizalendo, zile stori zote nimezikusanya kwa miaka 5 ambao nimekuwa kwenye game la kizalendo, kufanya harakati za kizalendo, nikaandikia stand up comedy, ipo YouTube, mtu anaweza kaangalia. Nimetisha kwa kweli.
Sawa sawa.
Yes, nimeua. Hiyo ni kuonesha tu kwamba mi pia ni mkubwa kwenye stand up comedy. Ndio maana sijataka kuanza tu kwenda kuperform kwenye platform, nimeanza kufanya cha kwangu kwa muda lisaa zima kuelezea stori yangu, watu waijue mimi ni nani pia kupitia comedy.
Sawa. Wewe ni moja ya stand up comedy ambao wana muonekano wa tofauti kuliko wote. Hivi kwa nini uliamua kujitofautisha hivi mzee?
Cha kwanza msanii kama msanii lazima uwe na luku yako ambayo hata ukiwepo watu 10 inakutofautisha wewe na wale. Umeelewa? So mimi binafsi sasa kama msanii nafanyaje? Ndio maana hata nikaamua kuanza kutembea kwanza, umeelewa? Nilikuwa nafanya wakati kwa kutembea. Hiyo kutembea ni kuonesha tu kwamba bana kuna Ikuzi, kuna mzalendo ambaye sifananishi. Wewe ukinikopi mavazi basi twende kwenye kutembea. Huwezi kutembea. Ukiweza kutembea basi njoo tufanye special perform lisaa zima na kuendelea, huwezi. So hii ni kuonesha tu utofauti, unasema uniqueness ya mtu.
Hivi unataraji kufungua platform yako au
Hapana, hapana, hapana. Mimi nitakuwa nafanya tu show hivi kwamba kila baada ya muda fulani nitakuwa natangaza show na chapa. Platform nadhani Chekatua na wako sawa, watu baki wako sawa, nini Punchline wako sawa, sijui hizi platform nyingine ziko sawa nadhani. Tuanze tu watu na sasa hivi nadhani tuweke nguvu sana kwenye kufanya special kwa kumkuza comedian mmoja mmoja kuonesha uwezo wake, kwa sababu comedian mmoja akikua hiyo hela ni ya kwake. Natamani pia hata comedian mmoja mmoja aweze kukua pia yeye kama yeye aweze kujisimamia.
Yeah. Saa hizi baada ya miaka 5 unaiona wapi stand up comedy? Maana saa hizi imekuwa ni platform ambayo inachukua watu wengi na imeteka, kwa sababu haukuwa utamaduni wetu. Yeah, umekuja lakini mwisho wa siku watu wameupokea na wameuzoea. Unaona, mfano kama saa hizi tunaona kila siku zinafunguliwa platform mpya, lakini sasa unaizungumziaje hili game la kwamba hizi platform kufunguliwa?
Nikusahishe, stand up comedy sio kwamba ilikuwa sio utamaduni wetu, hapana. Tulikuwa tunafanya lakini tulikuwa tujui kama inaitwa stand up comedy. Yes, lakini kwa mimi Mwanza, sawa, waga kuna sehemu tunafika tunakaa kama vile kilinge hivi. Mimi nitaanza kuwasimulia story, ndio hizo story ambazo babu alikuwa anatusimulia, lakini sisi pia vijana mtaani tulikuwa tukikaa, naanza kukutania wewe, naanza kuroast. Kwa hiyo nikikutania wewe unanitania, naanza kupiga story pale, oh huyu jamani za uongo hizo story, lakini watu watacheka na wewe utatafuta story yako ambayo inanihusu mimi au inamhusu mwingine, utacheka. So tulikuwa tunafanya, lakini tulikuwa tuiti kama hatuiti stand up comedy. Sisi tulikuwa tunaita Kukaa kwenye shikome, unajua shikome?
Shikome na najua sana.
Ehe. Sasa kunaitwa shikome, lakini wazungu hicho shikome wanasema ni stand up comedy.
Yeah.
Umeelewa? Masesha au mamela. Kwa hiyo tunaita mamela.
Yeah. Mamera, mamero.
Ehe. Safi. Ashinago nini wagete nyani.
Narete sasa.
Ah, safi gete.
Sasa orete, sasa kuna swali la mwisho sawa.
Safi. Eh.
Kwa nini uliita ile nini
Nimechoka kutembea.
nimechoka kutembea? Kwa nini umechoka kutembea?
Kwa sababu nilitembea na ni kweli nilikuwa nimechoka kutembea bro.
Umetembea muda mrefu.
Nimetembea sana kakaangu. Toka 2019 natembea. Alafu sio kutembea, tunatembea uchi. Unaweza ukanionea huruma kakaangu.
Au sio?
Yaani natembea afu natembea uchi. So unaweza ukanionea huruma jinsi gani? Lazima uchoke hata kama ni wewe.
Yeah. Ni kweli.
Yes, lakini tuko live sasa hivi.
Yeah, mi binafsi mimi nakushukuru kwa muda wako na tutaendelea kusapotiana mzalendo.
Baba.
Umekuwa ni legend wetu na tutaendelea kukutunza mzee.
Ah, lakini sio legend sana jamani.
Hongera sana.
Mimi nimetangulia kuanza tu lakini
Ah, we. 2010 na ngapi watu wakina Evans hawapo mzee.
Evans alikuwepo Bukuku.
Evans yupo 2015.
Labda useme hao, labda useme hao watoto hao kina Joel Master hao kina nani?
Hata kina Koi mtoto kwako. Si ndio hivyo?
Ah, kwa hiyo sasa tumekuwa naye.
Mmekuwa naye sio? Ni kipindi.
Kwa sababu show ya kwanza inaitwa Funny Fellas.
Yeah.
Kuna show moja ya Funny Fellas nilikutanisha na Koi, aliandaa Idris.
Yeah. Yeah.
Lakini Koi tunafahamiana kitambo sana.
Kweli. Sawa.
Sana, yaani nadhani ni kati ya watu ambao wananijua sana.
Yeah. Yeah. Mimi nashukuru sana na tuendelee kupambania stand up comedy.
Shanitoa.
Sawa?
Nashukuru bro.
Sawa mtaalamu.
Sawa.